Anyway, mimi ningetamani kusema kwamba I'm very disappointed with the ODM faction ya Oburu. Naweza sema kwamba wameaibisha Raila Amolo Odinga because for the first time Oburu Odinga amereduce ODM from a national party to a tribal party, and actually ataipeleka to a village party simply because ratification yenye walifanya kwa hiyo mkutano jana ya Ngong Road. For the first time ODM has never become a tribal party. When Raila was there, Raila alikuwa anatupatia a national picture of ODM, but Oburu Odinga ametupatia a picture of a tribal party. Mimi nashangaa kwamba mimi Mluhya nimekasirika sana kwanza for the first time, and you need to understand kwamba ODM under Raila Amolo Odinga ilijengwa na two stronghold, Western na Nyanza. But yesterday Oburu Odinga ratification alifanya all the nine positions, alitoa Mluhya hapa kuwa na mmoja, and that is my anger, simply because as Luhyas tumekuwa tukion ODM as our own party under Raila Amolo Odinga, but under Oburu Odinga, Oburu Odinga anataka kutuonyesha kwamba sisi Waluhya hatuna maana, and I want to rebuke Oburu and the many Luos wenye wanatusi Sifuna. Nataka kuambia hivi, hakuna kwa historia ya Kenya Mjaluo ashaishinda any elective posts outside Luo Nyanza bila support ya Mluhya, na watuprovie kwamba kuna position yenye Mjaluo ashaishinda kiti yoyote elective post outside Luo Nyanza kama Mluhya hajaweka mkono. Walio tumekuwa tukisacrifice viti tukipatia Wajaluo, but nimerealize kwamba wameichukulia ni kama ni right yao na wakaanza kutuonyesha madharau, na sisi sahii tunataka kuwaambia kwamba Mluhya sahii hatabebwa ujinga na hatabebwa kwamba akili yake yenyewe ni kwamba tunapenda kuwa divided. 2027, number one, as Luhyas we're going to vote as one, and Luos need to understand kwamba in the history of this country, hakuna siku Mjaluo ashaienda in any presidential election akapiga kura na akapata win. Wamekuwa wakicomplain wanaibiwa kura, but now in real sense kwamba hawajakuwa wakitokea. Luos have been nini, wamekuwa wakiblame watu wa Mount Kenya kwamba watu wa Mount Kenya, I had that video ikitrend kwamba watu wa Mount Kenya wanaibanga kura, na kama wanaibanga kura sahii under William Ruto census ikitoka ati kwamba watakuwa very less. I want to tell you one thing. Kikuyus are the only aggressive and the most strongest and most actually they are very confident in terms of election. Why? Because naweza kuambia this example. When Kikuyus go to a presidential election, most of the time wamekuwa wakipatikana wakiwa kivyao. Kikuyus have been fighting the rest of Kenyans in every presidential election. Kwamba ile ya 2017 na 2007 yenye ilikuwa inasema Kikuyus fought against Kenyans, but mimi ndauliza Mjaluo, ni lini Mjaluo ashaienda the rest of Kenya bila Mluhya? Mjaluo ashaipigana wapi na Wakenya wengine bila Mluhya akiwa kando yake na akashinda? Raila has been maintaining the opposition leader simply because Mluhya na Mjaluo walikuwa wameshikana. Lakini saa hii sababu Mjaluo anataka kuanza kutuonyesha madharau kwa kutusi Sifuna, tunataka kuambia Mjaluo, tunataka kukuona pahali utawahi enda hata maandamano hatunasema umeibiwa bila Mluhya. Na outside Luo Nyanza Mjaluo atashinda kiti yote. Hata hapa Nairobi the farthest wanaweza pata ni kiti moja tu, hii hapa ya Ruaraka and Kajwang, lakini any other post in Nairobi Mjaluo atapata kiti yote. It will be either be a Luhya combination ya Mkamba ama Mkikuyu. We want to make sure Nairobi, as long as Oburu Odinga will remain defiant to Sifuna, we will make sure kwamba ODM under Oburu Odinga itapata only one seat, and we will prove to Luos kwamba they do not have the numerical number even to put any candidate kwa seat outside Luo Nyanza. Wamekuwa wakituonyesha madharau and sasa tunataka kwenda kuonyesha kiboko, na wanafaa kujua kwamba in Kenya ule mtu mwenye anawekanga president kwa kiti ni Mkikuyu. Aliprove na yeye kwanza, wa kwanza ilikuwa Jaramogi, nini, not Jaramogi, Jomo Kenyatta alikuwa president wa kwanza. Baada ya that Charles Njonjo akiwa Mkikuyu akasaidia Moi kuchukua power. Baada ya that wakati Kibaki alichukua power, kama Raila angekuwa mwanaume, okay, I respect Raila, but because Mjaluo anatuonyesha madharau, anafaa kuelewa kwamba Raila had to support Kibaki. Raila angejiweka yeye mwenyewe ndio presidential candidate, angeenda mahali. So because I respect Raila, lakini sababu Oburu Odinga ameanza kuonyesha Mluhya madharau, na waambie hata Kibaki wakati alichukua kiti, Kibaki And the Kikuyus waliiba kura not because walikuwa less in number but because we were fighting other Kenyans. Mimi Mjaluo nataka kumuuliza Mjaluo, ukienda ni lini Mjaluo ashai support president akapita? Raila Amolo Odinga had to combine effort with Kikuyus and the rest ndo akapitisha. Mkikuyu akakuja 2013 akachukua kiti. Mkikuyu alikuja akaekelea mkono kwa William Ruto 2022 akapita. Mimi Mjaluo nataka kumuuliza ni kura gani Mjaluo ashaipiga ya presidential ikapita? Sasa wanataka kutudanganya kwamba yao ya mtoto wao 2022 yenye walishinda kupitisha Raila sababu walilala nyumbani, 2027 watapitisha William Ruto. Nilotes in Kenya have never combined na wakashinda kitu. Nilotes walicombine under Moi. Raila alijaribu kujiungana na Moi, hawakuenda mahali. Nilotes under William Ruto wamejaribu handshake, imekataa. The first handshake yenye Raila ashaifanya na ikakataa ilikuwa with William Ruto, ilikuwa purely with the Nilotes. Nilotes wakicombine na Bantus, and that's why Raila as a Nilot alikuwa na combine na Mluya na wanafaulu. Sasa Nilotes saa hii Mjaluo anataka kushikana na Mkale. Mimi nataka kuwauliza mtaenda wapi? Nisiwadanganye, there is no place mnaenda mahali. And Nilotes have never come together na wakaenda mahali, hawajaishinda. And which si ajabu kwamba upate Oburu Odinga akinyimwa hii power yenye anatafuta kwa William Ruto kuwa namba 2, na Ruto anakaa anaangalia Oburu Odinga kwa ratili. Akimwangalia vizuri haoni kama Oburu Odinga anaweza deliver. Chances are William Ruto atasustain Kindiki. Na akisustain Kindiki, hawa Jaluo wenye wanatusi Sifuna, nataka kuwaambia Oburu Odinga there is a high probability atafuata Sifuna. Na pahali Sifuna atasema left, Oburu atafuata. Pahali Sifuna atasema right, Oburu atafuata. Na Wajaluo because hawa ni watu wa kuambia, hawa wajiambiangi. Tunataka kuambia Oburu akifanya handshake na Sifuna, wasijaribu kuinua mdomo hata wanapayuka, wafuate Sifuna until to the latter. Pahali power inaenda pahali Sifuna, combination ya Sifuna na Kalonzo itakuwa 2027, the winning team itakuwa Kalonzo and Sifuna. So the many Luos who are disrespecting Sifuna, I want to tell you, shame on you, because without Luhyas, Raila angewahi kuwa mtu kwa siasa. Raila has sustained for 20 good years being in the opposition simply because of Luhyas. And nyinyi mnasema kwamba Sifuna is being sponsored by Uhuru or Gachagua. Mimi nataka kuwauliza, Oburu asponsiwi na William Ruto? So when William Ruto ana sponsor Oburu ni sawa, lakini Sifuna akiassociate with Uhuru ama Wamunyoro, nyinyi mnajua kutua kuambia Sifuna anakosea. Bwana Oburu Odinga ameshauza chama ya ndugu yake Raila Amolo Odinga kwa Ruto. And I want to tell you, nataka kuambia Sifuna kwamba Sifuna, chama yoyote yenye iliundwa na Raila usihame, sababu hiyo ilikuwa ya Wajaluo, ilikuwa ya Wakenya kwa jumla. Lakini chama yoyote yenye Oburu ameunda, Oburu anafaa kutoka ODM aanzishe chama yake, aache kuharibu chama ya Raila Amolo Odinga. Oburu Odinga atengeleze chama yake, auze kwa Jaluo, tuone itaenda wapi. But hakuna Mjaluo mwenye anaweza lecture Sifuna atoke kwa chama ya Raila Amolo Odinga. Chama ya Raila Amolo Odinga haikuwa ya Wajaluo, ilikuwa chama ya Wakenya, na hakuna chama ya Wajaluo ishaitengenezwa Kenya hii ikienda for more than 20 years. I'm saying so because I know Raila was not a Luo, Raila was a statesman. Na tukienda kwa undani sana, Raila alikuwa Mluya, hakuwa Mjaluo. So waache kupatia Sifuna lecture ati kwamba Sifuna atoke atafute chama yake. Bana, Mjaluo kujenga ODM. Ni Raila alijenga ODM na Raila alikuwa Mluya. Yeye mwenyewe alikuwa anasema yeye ni mjukuu wa 14 wanabongo wa Wanga. Kwa hivyo Oburu Odinga, tengeneza chama ya Mjaluo. Wewe tengeneza chama yako ya Mjaluo na uambie Sifuna atoke. Na Sifuna hana haja na chama ya Wajaluo, ana haja na chama ya Raila. Winnie hajamfukuza, Raila Junior hajamfukuza, Ida Odinga hajafukuza Sifuna. So Wajaluo waache kutusi Sifuna na watengeneze chama yao. ODM si chama yao. ODM ilijengwa na Wakenya wote kwa jumla. Kwa hivyo Mjaluo wote mwenye anatusi Sifuna ajue kwamba Sifuna yuko kwa chama ya Wajaluo, ako kwa chama yenye Raila alikuwa ametengelezea Wakenya kwa jumla. Na Oburu Odinga should know kwamba 2027, if he goes with that direction by supporting William Ruto, to be sincere, ODM will shrink and will die. By the time tunafika 2032, ODM will never be there. And hata hiyo Luo Nyanza, we can sponsor even Babu Owino with a new party. Sisi kama Waluya, kama Wakikuyu, kama Wakamba. And for the first time we're going to combine. Luo Nyanza, tunataka kuona nguvu yao iko wapi. Wanasema Wakikuyu wanaibanga kura. Sasa tutatoa kuona kama waliibi, walijaribu kusapotiwa na Uhuru, a sitting president, hao wenyewe hawakutoa kupiga kura. Hii yenye ni ya William Ruto na si Mjaluo wao na si Raila Amolo Odinga, what will be the motivating factor? Me, I'm 100% sure Luos will not come out less than 1 million. Wakilala huko Sifuna akichukua deputy president na Kalonzo akiwa president ama Sifuna akiwa president, we want to see where Luos will be wakiandamana Nairobi ati Sifuna aliiba kura, and we want to tell them shame on them. Shame on them for kuaibisha Raila Amolo Odinga and shame on Oburu because for the first time Oburu ameashame brother yake mkubwa. And I want to kuangalia Winnie Odinga, Winnie kumwambia hivi, Winnie, please do not be misguided. Where Sifuna, Babu Owino, Caleb Amisi na Osotsi are, that is where chama ya baba yako iko. Your uncle is your uncle. Hiyo mambo ya relationship between wewe na uncle yako acha nyumbani. We cannot remove you from your own blood ya uncle yako. But ikifika kwa political party, that is your father's investment and your father has placed a very good legacy. Wacha kuaibisha Raila Amolo Odinga. Enda pahali Sifuna iko. Respect Oburu Odinga as your uncle, but ikikuja kwa party politics, go where Sifuna is because that is where your father placed a legacy. But where Oburu is, that is a tribal party and will not go far. Babu Owino alikuambia simple thing kwamba samaki ukiweka kwa basin inaweza dhani ati hiyo maji ni nyingi until itolewe iwekwe kwa ocean ndio realize kumbe maji ndio nyingi zaidi kuliko kwa basin. ODM and Oburu Odinga ni kama ni maji imewekwa kwa sahani ama kwa basin, but where Sifuna is is ODM in Indian Ocean where you can swim na fulfillment yenye Raila Amolo Odinga alikuwa. Shame on you, Oburu Odinga. Thank you so much.